Amen.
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 Hebu salimia jirani yako, mpatie high five jirani yako, mwambie Bwana akubariki. Mwambie mwenzako Bwana akubariki siku ya leo.
Give your neighbor high five. Tell him or her, God bless you.
Mwambie Bwana akubariki siku ya leo katika maabudu haya.
Tell her or him, may God bless you today.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Huyu ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema, akubwa Yesu. Ah, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema, neema kubwa. Baba ni wa neema, huyu Baba ni wa neema lele kubwa. Oh, ni wa neema, huyu Baba ni wa neema tele kubwa yeye. Oh. Chukua ya kiroho mtu wa Mungu leo. Baba ni wa neema, huyu Baba ni wa neema tele kubwa. Haleluya. Baba ni wa neema, huyu Baba ni wa neema tele kubwa Yesu. Oh Yesu, oh Yesu, Baba ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema, neema kubwa. Nianze Jeremia 31:15 hapo ndo hapo. Jeremia 31:15 hapo ingia kwa Ufunuo. Huyu Yesu ni wa neema tele kubwa Yesu. Ni wa neema, ni wa neema, huyo Yesu. Baba, tuko mbele zako daima katika mchana wa leo. Tunashuka sehemu takatifu ya damu yako Bwana. Natamani Roho yako aseme na taifa lako katika muda huu. Uwepo na nguvu zako kwa mahali hapa katika siku ya leo. Mamlaka yako tembee katika siku ya leo Yesu. Neema yako ifanye kazi katika siku ya leo. Roho wa furaha afanye kazi katika mauti. Roho ya neema itembee katika mkutano. Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Tunasimama kwa miguu yetu tukisoma kitabu cha Yeremia. Yeremia 31:15. Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, sauti imesikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwa
Tia kiti hapo, tia kiti. Mwikati pale. Tia kiti utaweka pale. Hiyo nyimbo tu hapo. Lia na maombolezo mengi. Raheli akilia watoto wake, wala hatukubali kufarijiwa kwa watoto wake waliopotea, kwa kuwa watoto wa Raheli hawako tena.
asikubali kuishi kwa watoto wake, kuwa wako. Amen.
Haleluya. Shuka hadi 17, hadi 17, shuka hadi 17.
Hadi 17. Biblia inasema 17 inasema hivi. Bwana asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi, zuia sauti yako, wala usilie tena Raheli, na macho yako Raheli yasitoke machozi.
zuia sauti yako, usilie, macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena
Kazi yako, haleluya, watakuja.
Kuja wale wana waliopotea toka nchi ya adui katika utumwa.
toka nchi ya adui, ndivyo asema Bwana.
Ndivyo asemavyo Bwana Mungu wa mbinguni.
Tena liko tumaini kwa siku za mwisho, asema Bwana, na watoto wake watarejea hata mpaka wenyewe.
Tena liko tumaini kwa siku za mwisho. Amen. Lipo tumaini, asema Bwana.
Lipo tumaini.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Lipo tumaini. Kaa chini, mtu wa Mungu. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi mazuri. Nihubiri nifundishe? Kani hubiri, kani fundishe. Huyo Yesu ni wa neema tele. Biblia inasema kwamba
The Bible says,
Mungu alisema, haiko Yeremia alisema, haiko Ezra alisema, haiko Israeli alisema, haiko Delfe alisema, haiko Boni alisema, wala haiko Paul amesema, wala haiko Sadiki amesema, lakini Mungu amesema ya kwamba lipo tumaini.
the God says, not Jeremiah said, not Ezra, no Israel said, no David, Holy, no Paul, no Son. God said, there is hope.
Nasema lipo tumaini.
There is hope.
Nasema tena lipo tumaini.
There is hope.
Nasema tena lipo tumaini.
There is hope.
Nasema tena lipo tumaini kwa watoto waliopotea, kwa watoto waliotoweka katika mikono ya maadui, katika mikono ya maadui.
There is hope. For the son of God, for the son of God, in the hand of enemy, in the hand of enemy, they all
Tumaini iko ya kwamba wale watoto lazima tena warejee katika siku ya leo.
will be restored.
Haleluya!
Amen.
Watoto waliopotea lazima warejee.
Those who sons who go to Lord, it means that your things that go to Lord, things that go to Lord, things are not okay.
Inamaanisha kwamba mambo yaliyopotea katika maisha yako, vitu vimetoka katika maisha yako, vitu haviendi katika maisha yako, vitu vimekataa kwa maisha yako, mambo hayaendeki vizuri, unagusa hiki kinakataa, uende hapa kunakataa.
Things are not okay. Things are not okay. You,
Boni, nifundishe kuhubiri.
Pole pole.
Baba ni wa neema, huyo Yesu ni wa neema tele kubwa yeye. Haleluya! Neema ya Mungu, neema ya Mungu lazima asubuhi ya leo hii neema ilogote mtu katika mkutano.
The grace of God, the grace of God. In this morning, this grace will see somebody.
Nasema neema ya Mungu asubuhi ya leo lazima neema itafute maisha ya mtu mmoja, ilogote maisha ya mtu mmoja.
The grace of God. Morning, it must seek the for somebody. It for somebody.
Alipo tumaini kwa mambo yaliyopotea yatarejea tena.
Where there is hope, the thing that God will be restored.
Lipo tumaini kwa maisha yako yaliyoharibika.
There is hope for your life. For
Bwana Mungu asema kwamba atarestore, atarestore na kuwa mapya.
God say, will be restored. Restored. It will be there is hope.
Tumaini ipo wanaomwangalia Bwana, tumaini ipo wanategemea Kristo, tumaini ipo, tumaini ipo, tumaini ipo.
For those who look up, there is hope. For those who there is hope.
Hata nikatae leo, tumaini ipo.
Okay.
Hata una kitu leo, tumaini ipo. Hata maisha ikatale, tumaini ipo. Hey, hey. Oh, ni wa neema huyo Baba, neema, neema kubwa yeye. Hey! Mungu asema hivi, maadui, maadui waliokusumbua, maadui waliofunga maisha yako, maadui waliokutatiza, Bwana asema hivi ya kwamba siku ya leo, tariki ya leo, atapiga kwa mavumbi, mavumbi, kwa mavumbi.
God says, your enemies, your enemies, those who disturb enemies, those who hinder your enemies, those who the Lord says, day is day, fight.
Lazima adui apigwe.
Yeah, your enemy will be fought.
Hey, atapigwa,
Will be fought.
atapigwa, pigwa. Hey, ni wa neema, neema. Yes. Hey. Oh, zero. Hallelujah. Neema, huyu Baba Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bible inasema kwamba panguza machozi yako.
The Bible says, wipe off your tears.
Panguza machozi yako.
Wipe off your tears.
Panguza machozi.
Wipe off your tears.
Panguza machozi.
Wipe off your tears.
Wala usilie tena.
Not cry again.
Wala usilie tena.
Do not cry again.
Angalia Bible. Angalia Biblia. Ufunuo 10:5.
Revelation 5.
5 Ufunuo
Tunasoma kitabu cha Ufunuo 5:5 tunashuka.
hadi 10. Twende baba.
5:5 hadi 10, Biblia inasema.
Inasema ni Father, nimalizie hii basi.
Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia.
Njoo huko baba, njoo, njoo, njoo. Sema hapa hivi. Father nimalize. Siko mrefu mimi masiku.
Ufunuo 5:5 Biblia hadi 10 Biblia inasema.
Inasema hivi.
Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia,
Hata mmoja wale wazee akaniambia, usilie.
usilie. Tazama Simba aliye kabila la Yuda.
Nani amesema? Nani amesema? Nani amesema?
Mmoja wapo wa wale wazee.
Mmoja wa wale wazee. Wazee walikuwa ngapi?
24.
Wazee walikuwa ngapi?
24.
Wazee walikuwa ngapi? Wazee walikuwa 24, 24 elders.
Elders.
24 anciens. Amen.
Amen.
Alafu mmoja akatoka akasema kwamba ne pleure pas, usilie.
The one of the elders said, not cry.
Na Mungu anambia Raheli, amesema Raheli usilie.
And the God said to Rachel, Rachel, do not cry.
Haleluya.
Amen. Yeah.
Yesu azabie.
Yes, was up here.
Yesu azabie. Yesu azabie. Yesu.
Tazama Simba aliye kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu
Tazama simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua hicho kitabu na zile mihuri yake saba.
na zile muhuri zake saba. Nikaona katika ya kile kiti cha enzi
Ni nani? Ni nani huyo? Ni nani yule? Ni nani huyo? Huyo ni nani? Ni simba? Ni simba wa kabila la Yuda.
The Lion of Judah tribe.
Unipate mzuri.
Amen.
God, Mungu lazima aguse maisha yako.
God is going to touch your life.
Furaha ambayo uko nayo itakuangukia.
Yeah, you will be getting my happiness.
Neema, neema, neema. Aseme simba wa kabila la Yuda atakuja akifungua hicho kitabu cha mihuri saba.
The Lion of Judah's life. He will come and open that book which has seven scrolls.
Shuka. Shuka. Amesema kweli ama amesema uongo? Ni umoja wa wazee. Amen, amen. Sasa ni umoja wa wazee ndio amesema.
Yes.
Sasa Bible tujirie, ni kweli ama ni uongo? Twende.
nikakiona katikati ya kile kiti cha enzi
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi
na wale wenye uhai hao
na hata wale wenye uhai wanne
na katikati ya wale wazee
na katikati ya wale wazee 24.
mwana kondoo
Mwana kondoo.
The Lamb.
Hii ni nyama ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni simba.
Yeah, this is the second animal. The first one was a lion, and the second one is a lamb.
Amen, amen. Na ya pili ni mwana kondoo, kondoo. Unifuate mzuri mtu wa Mungu. Ya kwanza simba, lion.
The first one was a lion.
Le lion, lion. Na ya pili kondoo.
The second one was a lamb.
Ase katikati ya kiti cha nikaona mwana kondoo. Sema.
In the midst of a throne, I saw a lamb.
alikuwa kana na kwamba amechinjwa,
Huyu mwana kondoo ameonekana kwamba tayari amekuwa amechinjwa.
mwenye pembe saba na macho saba ambazo ni roho saba
Mwenye pembe saba na macho saba ambazo ni roho saba.
zilizotumwa katika dunia. Haleluya!
Angalia, simba hakuwa na pembe saba,
The lion did not have seven horns.
simba hakuwa na roho saba,
The lion did not have seven spirits.
lakini umoja amesema kwamba muangalie mwana simba wa kabila la Yuda ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya kitabu.
But one of the elders said, look at the lion. The lion of the Judah tribe. And they will be able to open the
Kisha nikaona katikati ya kiti cha enzi, Nikamwona mwana kondoo wa Mungu amesimama, na huyu mwana kondoo wa Mungu aliyesimama alionekana kuwa tayari alikuwa amechinjwa,
And I saw in the midst of I saw a lamb of God. And this lamb, yeah, he was slain.
alikuwa alama ya kuchinjwa kwa shingo.
He was slain.
Sasa huyu mwana kondoo ingawa alikuwa alama ya kuchinjwa, lakini juu yake, juu yake kulikuwa ni pembe saba ambazo ni roho saba za Mungu ambazo zilikuwa katika dunia yote nzima.
This lamb, no matter he has the marks of sin, but above him, above it, there were seven horns. This symbolized the seven spirits of they are in the entire world.
Twende hapa.
Zilizo katika dunia yote.
Yes, malizeni malizeni.
Akaja akakitwaa kile kitabu
Huyu mwana kondoo akaja, nimalizeni.
katika mikono ya kuume wake yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi.
Aha. Aha.
Hata alipokitwaa kile kitabu,
Hata alipokitwaa kile kitabu kondoo, wale wenye uhai
hao wenye uhai na wale wazee
na wazee 24 wakafanya
wakaanguka mbele za Mwana-Kondoo.
wakaanguka mbele za mwana kondoo.
Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambazo ni maombi ya watakatifu.
Aha. Aha. Ambazo ni maombi ya watakatifu.
Nao waliimba wimbo mpya
Nao walikuwa wakiimba nyimbo mpya wakisema nini?
wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri,
Wastahili wewe kuitwaa kitabu na kuzifungua mihuri saba,
kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu
kwa kuwa ukamnunulia Mungu nini?
kwa damu ya watu na makabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na kuhani wa Mungu.
Na taifa, Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Yohana akasema hivi,
John said, John,
Yohana akasema, mtazame mwana kondoo, mwangalie mwana kondoo wa Mungu, angalia mwana kondoo wa Mungu, angalia mwana kondoo wa Mungu ambaye anakuwa na uwezo, anakuwa na mamlaka ya kufungua waliofungwa, ya kusamehe dhambi za watu wake.
look at the Lamb. Look at the Lamb of God. Look at the Lamb of God. Look at the Lamb of God. The one who was the power, the one who has authority to unlock those who are to forgive
Huyu mwana kondoo wa Mungu, Mungu tazame yeye.
the Lamb of God. Look at him.
Huyo ni Yohana.
That was John.
Angalia kituo cha nne,
Yeah, the fourth station.
kituo cha nne ni kwa Kayafa,
The fourth station. Yeah, is for Caiaphas.
kwa Kayafa.
It's for Caiaphas.
So nasema juu ya Kayafa ni gusi sasa.
Yeah, I'm talking about Caiaphas.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kayafa, Kayafa alikuwa kuhani mkuu, kuhani mkuu.
Caiaphas. Caiaphas. He was the high priest. The high priest.
Haleluya.
Amen.
Na huyu Kayafa ndiye alikuwa na uwezo wa kuingia mahali paitwapo patakatifu patakatifu.
And this Caiaphas, he had the power to go in the place of saints of saints.
Hakuna aliyeingia mahali pale kama sio Kayafa.
Nobody could enter if it's not Caiaphas.
Haleluya.
Amen.
Na mahali aliingia Kayafa, alikuwa anaingia mle ndani mahali patakatifu patakatifu kwa ajili ya kupatanisha wanadamu na Mungu.
The place that Caiaphas entered, when he entered there, yeah, for reconciling the man and God.
Na hakuingia miaka, aliingia mara moja kwa mwaka,
Yeah, he entered there just once, once a year.
mara moja kwa mwaka aliingia pale mahali patakatifu patakatifu.
Yeah, in the place of saints.
Amen, amen.
Amen.
Asa Kayafa akamshika Yesu alipotoka Getsemani, wakamleta Yesu pale kwa Kayafa.
Caiaphas, he caught Jesus. When Jesus left this they brought Jesus
Na hapa kulikuwa kundi mbili.
and this place had two groups.
Kulikuwa kundi ya kwanza inaitwa kundi ya dini, watu wa dini,
Yeah, there was a religious group, religious group, and the second one, the government group.
watu wa dini. Na kundi ya pili ilikuwa ni serikali, yaani serikali na watu wa dini waliungana pamoja
So government and the religion, they were together
kwa ajili ya kumkamata Yesu.
for catching Jesus Christ.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema hapa alikuwa kondolea sasa kondoa simu lagusa pa twende. Haleluya.
Amen.
Akaletwa Yesu hadi kwa Kayafa.
Jesus was brought in Caiaphas.
Kayafa akamwambia Yesu, je, wewe ni mwana wa Mungu?
Caiaphas said, "Are you the Son of God?"
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, wewe ni mwana wa Mungu?
Are you the Son of God?
Akasema mimi ndiye.
Replied, I am.
Kayafa kwa sababu ya hasira
Caiaphas got angry.
akararua vazi ya kikuhani.
He tear off his garment.
Juu ya hasira akararua vazi
Because of his angry, he tear off his garment.
na akasema hivi kwamba huyu jamaa anakufuru,
He said, this one is blaspheming.
huyu anakufuru, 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 anastahili kufa,
He's blaspheming. He's blaspheming. Yeah, he is ready to be, he is to be crucified.
anastahili kufa. Vazi, akararua vazi.
He tear off his garment.
Ile kurarua vazi ilimaanisha nini?
Yeah, that state of tearing.
Ni kwamba Kayafa alisema kwamba mimi sistahili kuwa kuhani mkuu,
Caiaphas said, I'm not worthy to be the high priest.
sistahili kupatanisha mwanadamu na Mungu.
I don't deserve to reconcile a man to God.
Huyu Yesu ambaye yuko mbele yangu ndiye tangu leo anakuwa kuhani mkuu wa kupeleka dhambi za watu pale patakatifu.
This Jesus who is in front of me, from now on is the high that the one is reconciling the sin.
Hawanipati bado, hawanipati mzuri, hawanipati mzuri.
You have not yet got it.
Rene, niangalie mzuri upate ufunuo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nasema hivi, lazima mwana kondoo wa Mungu ambaye neema yake Kristo itarokota maisha ya mtu mmoja, na hata adui zako na hata watesi wako wataanguka mbele yako, wasitu mbele yako, wakisema kwamba wewe hatukuwezi tena, hatukuwezi tena.
I'm saying this. The Lamb of God, because of the grace of Christ, you will see somebody even your enemy, even your enemy, they will fall they will fall, they will say that we can't fight you. We can't fight you.
Kumbe asubuhi ya leo, asubuhi ya leo aliyofunga maisha yako saa hii lazima ataachilia.
This morning, this morning, those who tie your life, now, he will release you.
Aliyozuia njia yako saa hii lazima ataachilia.
Those who now, they will be free.
Aliyobadilisha historia ya maisha yako asubuhi ya leo lazima aachilie historia yako.
Those who change their history, this morning, they will free your today.
Siku ya leo ni kama ndoto, ni kama ndoto.
It is like a dream.
Naachilia neema ya Bwana juu ya maisha yako, neema ya Bwana iguse maisha yako, neema ya Bwana iokote maisha yako, neema ya Bwana ifungue milango yako, neema ya Bwana ikufungulie njia, neema ya Bwana ikuguse.
The grace of God over your life. The grace of God touch your life. The grace of God take your life. The grace of God open the door. The grace of God to open the door. The grace of God to touch you.
Mwana kondoo wa Mungu aliyekuwa na uwezo wa kufungua kitabu cha uzima kifunguke kwa ajili yako, kiwe wazi kwa ajili yako.
The love of God, God has the power open that book. And to open your life. Let it open.
Pokea neema ya Bwana, pokea baraka za Bwana, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza.
Receive the grace of God. Receive the grace of God. Receive your blessing. Receive your blessing. Receive your miracle. Receive your miracle.
Daudi kasema kwamba ataandaa meza, ataandaa meza mbele ya adui zangu, ataandaa meza mbele ya adui yangu.
The Bible says, He will prepare the table in front of my enemy. Prepare in front of my enemy.
Ndipo asubuhi ya leo lazima mwana-kondoo wa Mungu akuandalie meza na hata adui akushangaa.
This morning, the Lamb of God, they prepare the table and they will be surprised.
Naona kama ndoto,
So,
kumbe ndivyo ulivyo. Nilizani nachanganyikiwa
kiwa kwa kusema hivi, kumbe ndivyo ulivyo.
kumbe oh,
Nilifikiri nachanganyikiwa kwa kusema hivi, kumbe ndivyo ulivyo.
oh,
Si mwepesi wa hasira, Baba ni mwingi wa rehema, ndivyo ulivyo. Baba, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo,
ah, ah,
ndivyo ulivyo, hakuna kupinga.
ah. Oh, nasema tena ndivyo ulivyo Baba, ndivyo ulivyo Baba, ndivyo ulivyo Baba, ndivyo ulivyo.
Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ilikuwa ni kama ndoto.
It was like a dream.
Simba mfalme wa pori alishindwa kufungua kitabu.
The lion, the king of the forest, he failed to open that book.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema ni simba mfalme wa pori alishindwa kufungua kitabu,
The lion, the king of the forest, it failed to open it.
hakuweza.
It did succeed.
Kondoo,
But the lamb,
kondoo ya Bwana, kondoo, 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 Ikawa na uwezo.
the lamb of the Lord, the lamb of the Lord, the lamb, the It had a power.
Tena cha ajabu, hii kondoo ilikuwa na alama.
And this lamb had a mark.
Alama kwa ubavu,
It had a mark in the rib.
alama ya mijeledi,
It had a lamb of spear on the back.
alama kwa kichwa, na ilikuwa na pembe saba.
It has a mark on the head. And it had seven horns.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Kwenye kituo cha saba,
Yeah, on the seventh station,
hii kondoo ikaenda kuzimu.
this lamb, yeah, it went to the hell.
Ikaenda kuzimu,
It descended to the hell.
ikapigana vita kuzimu,
Yeah, it gave out the It fought to the hell.
ikapigana vita kuzimu, na kondoo ikatoka siku ya tatu kuzimu, na ushindi mkubwa hii kondoo.
And on the third day, he rose up from there with a great victory.
Na ilipoanguka kuzimu baada ya siku tatu, baada ya siku ya tatu ilipoanguka, na kondoo baada ya kuanguka siku ya tatu, hii kondoo ikaenda kwa mitume, ikasema mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani, mamlaka yote niko nayo, na hii mamlaka ambayo nimepewa mbinguni kule duniani naiachia kanisa kwa mitume.
On the third day, when he rose up on the third day, and it went to the disciples. He said, I was given all authority in heaven and on earth. All authority. And these authorities, then I leave them to the church.
Kuanza leo, kuanza leo, mtaamuru mapepo
From now on, from now on, you will command to the evil spirit.
na waache wao. Kuanza leo, mamlaka mnayo nawaachia.
From now on, you have the authority.
Na hii kondoo ikaambia mitume, lakini muende kwanza mahali fulani, mkapo Jerusalem, mkae Jerusalem, msitoke Jerusalem, mubaki Jerusalem hadi ahadi yangu ya Baba itakapotimilika.
I'm giving them to you. And this lamb, he said to the disciples, but go to a certain place. Go to Jerusalem. Remain in Jerusalem. Don't leave in Jerusalem. Remain in Jerusalem until the will of God will be fulfilled.
Na ahadi ilipotimilika Baba je mitume wakatoka nje, na hapo ndipo ilikuwa mwanzo wa kanisa na mwanzo wa nguvu za Bwana kudhihirika watu.
When the promise of the Lord was fulfilled, they go out. That was the first of the church. That was the beginning of the power of the Lord.
Mkono wangu katika siku ya leo, naweka mkono wangu juu katika siku ya leo, kwa uwezo wa kondoo aliye mbinguni, mambo yako katika siku ya leo, kwa uwezo wa Mungu aliye mbinguni, kwa uwezo wa Mungu aliye mbinguni, kwa nguvu za hii kondoo aliye mbinguni, katika asubuhi ya leo nipo nasema maisha yako ibadilike, nipo nasema mambo yako ibadilika, nipo nabadilisha historia ya maisha yako, nakupatia mahitaji yako kuanza leo, kuanza leo, kuanza leo, naachilia majibu, naachilia majibu ya mahitaji, naachilia majibu ya mahitaji kuanza leo.
I raise up my hands before you. In the power of the Lamb today, in the power of God, in the power of God who's in heaven, in the power of this Lamb, this morning, yeah, I'm praying. I'm praying to your life. I'm changing your history. I'm changing your life. From now on, from now on, from now on, I'm giving you answer. I'm giving you answer. I'm giving you answer. From now on.
Nataka kupokea ushuhuda mpya kuanza leo, pokea ushuhuda mpya, pokea ushuhuda mpya.
Ah, receive testimony. Receive testimony. Receive testimony.
Maana wazee waliimba, wazee waliimba, wazee waliimba nyimbo mpya.
Because the elders say, the elders say, the elders say new song this morning.
Nami asubuhi ya leo naambia Baba, Bwana waimbe wimbo mpya.
Baba, they can give you a new song.
Pokea wimbo mpya asubuhi ya leo, pokea wimbo mpya, pokea wimbo mpya, pokea wimbo mpya, pokea wimbo mpya, pokea wimbo mpya asubuhi ya leo, pokea wimbo mpya katika jina la Yesu.
Receive new song. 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 This morning. Receive new song. In the mighty name of Jesus.
Iwe kama ndoto, iwe kama ndoto, iwe kama ndoto, iwe kama ndoto.
It was a dream. It will be like a dream. It will be like a dream.
Wiki hii, wiki hii naomba mambo mapya, naomba mambo mapya kwa maisha yako wiki hii,
This week. This week. I create new things. I create new things over your life. This
Amen.
Walizani kwamba walifunga walifunga. Walifikiri kwamba wanakuweza.
They thought they fought you.
Walifikiri kwamba wanakuweza.
They thought they fought you.
Lakini mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu aliyekuja kwa ajili ya kufungua maisha yako
But the Lamb of God, the Lamb of God, the one who has come to open our lives.
leo afungue kwa jina la Yesu.
Today, He must open our lives.
Kama unaamini sema yes, yes, yes mara tatu.
If you believe, say yes three times.
Na tena kama unaamini sema yes, yes, yes mara tatu.
Yes, yes, yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Patia wenzako high five.
Give your neighbor high five.
Mwambie wiki hii.
Tell him about this week.
Mwambie wiki hii.
Tell him about this week.
Mwambie wiki hii.
This week.
Mwambie wiki hii.
This week.
Kwa uwezo wa mwana kondoo wa Mungu.
In the power of the Lamb of God.
Kwa uwezo wa mwana kondoo wa Mungu.
In the power of the Lamb of God.
Wiki hii.
This week.
Wiki hii.